Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile ametembelea na kukagua ukarabati wa meli ya mizigo ya MV Umoja inayosimamiwa na kampuni ya huduma za meli nchini MSCL na kuridhishwa na ukarabati wa meli, ambapo Novemba 17, 2023 litafanyika zoezi la uzinduzi tayari kwa kuanza safari zake kwa nchi jirani za Kenya na Uganda. Naibu Waziri amesema meli hiyo yenye uwezo wa kubeba uzito wa tani 1200 za mizigo itakwenda kurahisisha shughuli za usafirishaji wa mizigo kwa wananchi na kuimarisha uchumi wa taifa. Ameongeza kwa kusema zoezi la uzinduzi wa meli litafanyika sambamba na kusaini mikataba mitatu ya ukarabati wa meli ya MV Nyangumi, MV Iyemba pamoja na MV Ukerewe. Huyu hapa naibu waziri wa uchukuzi mara baada ya ukaguzi wa meli ya MV Umoja.
Kama mnavyofahamu, kesho tunakwenda kusaini mikataba mitatu ya ukarabati wa meli. Moja ya meli yetu iko Tanganyika kule MV Liemba, na zingine ya Nyangumi pamoja na Ukerewe, si ndio? Lakini pia kesho tutakuwa na shughuli nyingine ya pili kubwa zaidi ambao ni kuanza safari kwa meli yetu ya Umoja ambayo ilikaa kwa muda mrefu sana. Hii meli yetu ya MV Umoja kwanza ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona meli hii ambayo ina historia ya miaka mingi iliyopita ina changamoto, ikaamua kuweka fedha za kutosha ili ikarabatiwe na iweze kurudi kuendelea kufanya shughuli zake, kwa sababu iliposimama ilikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wa Mwanza, wananchi wa Kemondo kule Bukoba, mkoa wa Kagera, wananchi wa Musoma, lakini zaidi wenzetu wa upande wa Uganda ambako meli hii imekuwa ikifanya kazi hizo. Kwa hiyo tulianza ukarabati tarehe 25 Novemba mwaka 2021 na mwaka huu mwezi wa 6 tukawa tumekamilisha chini ya kampuni yetu ya meli ya MSL. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ilivyo nzuri, imepakwa rangi vizuri, tumekagua juu kule kumebadilishwa vizuri sana kwa kapteni kwenye mitambo, tumefanya badilisha mitambo mingi sana humu ndani, injini kwa ujumla imekuwa kama mpya fulani hivi kwa namna ambayo iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Na tumedhihirishiwa moja na viongozi wa meli chini ya Captain Adam pamoja na Chief Engineer Msangi kwamba iko tayari, lakini hatukutaka kulilai na maelezo peke yake. Ilibidi tucheki na wenzetu wa TASAC ambao ndio wenye mamlaka na mambo ya majini, vifaa vitu kama hivyo majini, nao wametudhihirishia kwamba iko tayari kwa ajili ya safari hizo. Meli hii ni meli kubwa zaidi kwa upande wetu wa Tanzania, ukiacha nchi za wenzetu, kwa sababu ina uwezo wa kubeba mizigo tani 1200. Kwa hiyo kurejea kwake kutasaidia sana movement ya mizigo, kutasaidia sana kujenga uchumi, kutasaidia sana kuunganisha jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapojenga mifumo ya miundombinu ya reli, anapoimarisha bandari zetu, kwamba bidhaa zikifika hapa Mwanza zinawezaje kufika huko. Kutasaidia sana movement ya chakula cha watu wetu. Vyakula vinalimwa Musoma, vinakuja hapa, vingine vinatoka hapa vinakwenda Uganda. Kuna movement ya vifaa vya ujenzi kama vile saruji na kadhalika. Kwa hiyo ni meli muhimu sana kwa maslahi ya watu wetu, na kwa muda mrefu watu wa kanda ya Ziwa walisubiri sana meli hii. Wanasema ilichelewa, lakini kwa kweli tumejitahidi kupambana kama serikali na hatimaye mnaweza kuiona hapa. Na huu ni mwendelezo wa kazi kubwa na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imeamua kudhihirisha kwa maneno nini maana ya uchumi wa jiografia. Wananchi wetu wa taifa hili, taifa lenye rasilimali za kila aina, ambao wana bandari zaidi ya 693, ambao wana maziwa makuu zaidi ya matatu makubwa, wengine hawana, ambao wamepakana na nchi karibia 7, wanufaike moja kwa moja na uchumi ambao Mwenyezi Mungu amewanufaisha.